Nimekuwa nikikutana na kesi nyingi sana au nasikia mara nyingi sana, yani kwamba mtu fulani anajisikia vibaya kwa sababu labda watu fulani wanamsema kwa namna fulani, au huenda ni wewe mwenyewe kwamba unajisikia vibaya sana kuhusiana na issue fulani, labda unashindwa kufanya kitu fulani kwa sababu unahofia watu watakufikiria namna fulani au kuna namna fulani watu wanakuongelea. Kwa hiyo kama mtu huyo ni wewe, tafadhali kaa karibu sana na tazama video hii mpaka mwisho, kwa sababu somo hili ni kwa ajili yako. Karibu. Yeah, tumerejea tena. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. By the way, somo hili ni kwa udhamini wa ile lebo, nafikiri unaiona hapa. Hii ni shule ya inaitwa Al-Rahma Development Complex. Hii ni shule inaitwa Al-Rahma, ziko nyingi zinaitwa Al-Rahmah Schools. Ni shule ambayo ya kisasa sana, kuna vitu vingi sana wanafundisha pale, mazingira mazuri kwa watoto wote wanaosoma day na boarding. Kwa hiyo na kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ni sehemu nzuri sana kwa wale ambao wanaenda kuangalia labda wale watoto wanasoma labda pre form 1 wajiunge pale, au wanaotaka kuanza kujiunga form 1, form 2, au kwa elimu ya msingi, yani darasa la kwanza mpaka la saba. Pia unaweza kuwaona. Kwa maelezo zaidi nitakuwekea taarifa zote na namba za simu na link za kukliki kuona kila kitu kwenye description. So karibu sana. So leo hii nataka niongelee kuhusiana na thamani. Hivi nini thamani yako na nini maana ya thamani kwenye maisha? Kwa sababu kuna watu wengi ambao tuseme labda hawajui thamani zao ni nini, na mara nyingi huwa ni wepesi sana kuchukuliwa na vitu vidogo tu, kwa sababu tu labda fulani kasema kitu fulani kuhusu mimi, au fulani ananifikiria namna fulani. Yani hata kwenye nikifanya hii, watafikiria hivi, watawaza hivi, au wakiniona hivi watawaza hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo mtu anaishia kujikwamisha yeye mwenyewe kufanya vitu vingi sana, huenda hata vya kimaendeleo wakati mwingine, kwa kuhofia, kuogopa kwamba watu wengine watamuonaje au watu wengine watasemaje. Sasa hili jambo ambalo nimekuwa nikiliona mara nyingi sana, nimekuwa nikilisikia mara nyingi sana, na binafsi nilikuwa muhanga pia wa kitu kama hiki miaka kadhaa iliyopita, lakini niliweza kuondoka huko baada ya kujifunza kitu kikubwa sana, na naamini kwamba yeyote ambaye anasumbuliwa na tatizo hili linaweza likamsumbua sana. Sasa nataka nikupe mfano. Huu mfano pia utakusaidia wewe kudefine thamani kwako ni nini na thamani hiyo kwako wewe inamaanisha nini. Sawa? Fikiria kama wewe una shilingi 500,000. Pap, unayo mfukoni. Ukamweleza rafiki yako kwamba bwana, mimi nina 500,000 hapa. Afu akwambia hamna, wewe huwezi kuwa na 500,000 bwana. Unajua sio kila muda ni muhimu au ni lazima umuoneshe mtu kitu unacho. Sawa, unaweza kumwambia tu mtu. Sasa mfano wangu nataka tuende kwenye huyu mtu amekataa kuniamini kwamba mimi nina shilingi 500,000. Haishi pale, anaondoka anaenda kuwaambia rafiki wengine, watu wengine kwamba jamaa bana sijui anajikuta nani kila saa, oh mimi nina 500,000, anajisi ana 500,000. Naambia hawezi kuwa na hela yoyote, kwanza mcheke alivyochoka, mwenye 500,000 yuko vile, you see. Swali langu kwako nataka nikuulize wewe unaitazama ni kwamba ikiwa mimi nina 500,000 na wewe hutaki kuamini mimi nina 500,000, je, kutoamini kwako mimi nina 500,000, na sio tu kutoamini, fikiria ukawaambie watu wote unavyoweza, waambie dunia nzima kwamba mimi sina 500,000. Je, hiyo kutoamini na kuambia watu wengine na kuwatangazia inapunguza thamani ya hii 500,000? Yaani uhalisia mimi ninayo. Sasa wewe kusema sina au kuamini sina au kufikiria sina inapunguza, labda kuna 100,000 inapungua, labda ina 200,000 inapungua, inabakia 300,000, kwa sababu labda fulani amesema kwamba mimi sina au ananifikiria kwamba mimi sina. Jibu liko wazi, haipungui, si ndio? Ina maana haipunguzi thamani. Kwa hiyo watu wanachokifikiria au watu wanachokisema ikiwa kiko kinyume na uhalisia ambao wewe ndio unaufahamu, basi hakipungui kitu chochote. Lakini basi kwa nini nguvu hii huwa inakuwa kubwa sana? Yani mtu mpaka tunashindwa. Fine, naelewa huenda wakati mwingine labda ni aina ya malezi tuliokulia au aina ya jamii tulizokulia, kwamba yani ni jamii ambazo yani tumezoea kusikiliza sana maneno ya watu wengine, sawa. Kwa hivyo vitu vinakuwa vina nguvu sana, lakini mimi nataka ubadilike kuanzia leo. Nataka wewe ndio uwe unaidefine au wewe ndio uwe unatoa tafsiri ya thamani yako mwenyewe, kwamba wewe ndio ujue kwamba thamani yako wewe ni ile unayojua wewe ulionao, ule uhalisia wako wewe mwenyewe. Kwa kikubwa ni kujifunza kuwa content na uhalisia wako mwenyewe. Yani jifunze kuelewa, kuukubali na kuelewa kwamba Mimi ni Ezden Jumanne, thamani yangu ni hii, mimi naweza kitu fulani, kitu fulani siwezi. Sisemi zaidi ya hapa, siwaambii watu zaidi ya hapa. Na nafikiri kikubwa sana ambacho kinawayumbisha watu wakati mwingine ni kutaka kuonekana wao ni wakubwa zaidi, au kutaka kuonekana wao wana vitu vingi zaidi. Kwa hiyo wanasema sema, wanaongea ongea, kwa hiyo baadaye inakuja ku backfire, inaleta tatizo kwa sababu wanakuwa hawana cha kuonesha, na sio lazima kuonesha kwenye haya maisha. Kikubwa ni kukubaliana na ule uhalisia kwamba kuhusiana na mimi na maisha yangu kila kitu kiko sawa. Vitabu viwili vinaweza vikakuongezea thamani leo hii. Napenda content zangu siku zinaenda, at least niwe nakupa na idea ya kitabu gani usome. Vitabu viwili vya ndugu zangu ambao wanakuwepo hapa, wana content zao nyingi sana humu ndani. Hiki kinaitwa Afya ya Akili. Hiki ni kitabu cha saikolojia, sawa? Kitabu hiki kinaongelea yafahamu matatizo sugu ya afya ya akili, matatizo 14 na jinsi ya kukabiliana nayo kisaikolojia. Hiki kitabu katuandikia Bwana Kalungu Psychomotive. Ni kitabu ambacho kitakusaidia kujifahamu sana kisaikolojia, yani hapa kujitambua. Ni kitabu ambacho kinaweza kukusogeza karibu sana. Of course, kwa sababu kinajadili matatizo ya akili mengi ambayo watu wanakuwa nayo, na kuna matatizo mengi watu wanayo na hawajui kama wanayo. So read this book, itakusaidia. Lakini ukiweza kujiboresha kwenye eneo la kujitambua na kujifahamu vizuri kisaikolojia, ukajua wewe ni nani, utajua unatakiwa kufanya nini. Kingine, ukiwa smart kifedha itakuwa vizuri zaidi. Elimu yako ya kifedha vipi? Kitabu cha Bwana Victor Mwambene kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Pia itakusaidia wewe uweze kujiongezea thamani yako kifedha. Mambo mawili, kisaikolojia na kifedha. Ukijiweka vizuri hapo, jitambue zaidi zaidi, kuwa mtu wa kupenda kusoma vitabu, sawa sawa. Jali muda wako, usiende sehemu kwa sababu tu upo free, usiende sehemu kwa sababu unaitwa, anayekuita unaweza tu kwenda, no. Jifunze kukataa, kusema hapana, itajenga thamani yako zaidi na kuongeza thamani yako zaidi na kutoonyesha kwamba wewe ni mtu mwepesi, upo upo na unapatikana tu kirahisi, sawa. Lakini iwe hivyo, do it authentically, iwe kiuhalisia, kiukweli, sio kujifanyisha, sawa. Kwa hiyo kuanzia leo nafikiri utakuwa umeelewa kwamba thamani yako ni wewe unaimiliki na wewe ndio unatakiwa kuisemea, yani wewe ni balozi wa thamani yako. Usiruhusu mtu mwingine adefine, alete tafsiri ya wewe ukoje, sijui uko vipi, umechoka, sijui. No, kama umechoka ni wewe ndio unajua umechoka, sawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe kuhusu kila kitu kuhusiana na maisha yako ni wewe mwenyewe. Niambie kile ambacho wewe umejifunza kwenye episode hii, niambie chini kwenye comments kile ambacho unaona kinafanana lakini sikukiongelea, tafadhali pia niambie kwenye comments. Usisahau kushare kwa watu wengine link. Tugonge like, lakini pia kwa wale wageni hakikisha una subscribe na kutazama video yetu nyingine na nyingine na nyingine. Kuna mengi sana ya kujifunza. Till next time, Success Path Network, each one teach one. Back to my drinking tea. Bye bye.